Hayupo, na ndio maana tuna wasiwasi kwamba uchaguzi wa leo hauko sawa.
Vizuri sana, tunashukuru. Mama, habari yako? Unaitwa nani mama? Ehe, niambie wewe unaendeleaje hapa?
Naendelea vizuri mimi kama mimi. Namshukuru Mungu.
Ehe.
Maana Mungu anasema kila jambo lina wakati wake.
Sawa sawa.
Amina.
Vipi uchaguzi unaendeleaje? Tunaongelea masuala ya uchaguzi hapa na wewe uko hapa kuhakikisha unapata kiongozi wako wa mtaa, si ndio? Umeshapiga kura kwanza?
Mimi bado.
Bado hujapiga kura?
Ndio.
Kwa hiyo mbona unaondoka?
Tunaangalia huyo aliyedondoka mdada yule pale. Si unamuona wamempeleka pale, kadondoka na yeye.
Kadondoka, shida ni nini?
Hatujui.
Shida hii ajali. Waitaka waingie kwenye mtaro humo wakafunga breki.
Haya, mimi sijui, ndo naenda kuangalia imekuwaje.
Aha, na kura bado hujapiga.
Labda huyu dada, we dada njoo uongee uliyeona vizuri. Mimi naomba usaidie kwa sababu hata mimi sijui, nasikia kadondoka,
Jamani, mimi nimeona.
Mama huyu hapa, mama habari yako?
Umesikia baba?
Habari yako mama?
Nzuri za kwako.
Ehe. Tuambie.
Sasa wakati huyu mama amekuja na bodaboda, mbele alimpakia mbibi, bibi yake yani. Halafu nyuma alikaa yeye. Huyo dereva wa bodaboda alipofika hapo, sijui alipata tatizo gani, anataka kuingia kwenye mtaro. Sasa huyu mama aliruka. Alivyoruka alafu akaishikilia boda. Sasa naona ule mshtuko ambao aliruka kwa nguvu akashikilia boda, baadaye naona ndo akapata pressure, sasa akabidi
Basi vizuri, hilo tutawachia wataalamu wa afya watalishughulikia. Tuongelee masuala ya uchaguzi. Uchaguzi unaendeleaje?
Uchaguzi unaendelea vizuri.
Mmeshachagua viongozi ama bado mnapiga kura?
Tunaendelea kupiga kura.
Mbona tumesikia viongozi wengine wameanguka na nini, vitu kama hivi vipi?
Yeye alikuja kujinadi, alipokuja kujinadi akaanguka, akisema cha wewe hatujui ni nini shida. Lakini kuna mdogo wake ambayo yeye alikuja akasimama mbele za watu akasemaje, kakaangu amepata shida, lakini mimi kama mimi nasimama kwa niaba ya kakaangu, uchaguzi uendelee.
Viongozi wanaochaguliwa hapo wako wapi? Tunaweza tukawaona hapo?